Watu Credit, endeleeni kufanya kazi na hao vijana. Vile vile muangalie, saa ingine hawa wanapata ma accidents. Wakati accident imetokezea, unakuta kulipa ule mkopo anashindwa. So kitu kama hiyo ikitokezea, naombeni pia wapatieni nafasi kidogo, akishapona akishaanza kazi ndio aendelee na kulipa. Taita Taveta hatuna kiwanda hata kimoja, kiwanda chetu ni hiki hiki. So ni lazima tuwatunze hawa vijana, na mimi naombeni muwe na umoja kama vile mmeonyesha hapa.
Sisi kama national team tutahakikisha kwamba tunaunganisha vyombo vya serikali pamoja, tunafanya kama team na tuweze kusonga mbele. Na pengine katika hizo mikutano zenyu za sub counties nitakuwa, kwa maana pia tumeongea na county commissioner akasema we need to do sub county meetings kuongelesha mambo ya drugs, mambo ya security, ndio mjue haki zenyu.
Naona watu wanapita wewe tu, wanapita wewe tu, sawa sawa.
Tunachofanya kama Watu Credit ni kwamba mteja wetu akiibiwa pikipiki anatoa ripoti kwetu.
So mine is just to encourage you muendelee na hiyo biashara yenu, na tuko na nyinyi kwa zile vitu ambazo mnafanya, but mkivunja sheria, mkivunja nini hiyo tutapatana, lakini ukifanya vile inakosekana kufanya, mimi na wewe hatutaonana.
Akitoa ripoti kwetu, tuna kitengo cha emergency ambacho wanafuatilia ile pikipiki, wanafanya kazi na mteja kuripoti polisi, kuitafuta mpaka tuipate. Kwa ushirikiano wetu na polisi, karibia asilimia 50 ya pikipiki zote zinazoibiwa tunazipata na tunawarejeshea wateja. Zile ambazo hazipatikani kwa sababu zina bima, tunaenda ku process claim ya bima.
Sawa sawa, tunaelewana? Yes, so nachukua hii nafasi niwakaribishe wakubwa yangu, hata wao wawasalimie na wawaambie one two.
Tunapolipwa bima, mteja wetu anakuwa ana option mbili. Ana option ya kupokea pesa itakayolipwa na bima kama fidia, au ana option ya kupewa pikipiki nyingine kama replacement.
Ninaanza na Madam DCRO.
Kwa miezi 12 iliyopita tumetoa zaidi ya pikipiki 600 kama replacement na tumetoa fidia ya bima ya zaidi ya Kenya shillings milioni 45. Kwa hiyo kwa utaratibu huu ambao tumejiwekea kufanya biashara, tunahakikisha kwamba mteja wetu hawezi kupoteza kama hiyo kesi ya wizi ni kesi ambayo ameiongelea na ni kesi ya halali.